Utulivu. Kamanda Muliro, mmejipanga vipi kama jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu na hakuna ghasia ama rabsha za aina yoyote katika zoezi hili lililoanza asubuhi ya leo?
Kusema kweli, mifumo ya kiusalama kuelekea siku ya leo imeimarishwa sana, na tangu jana mchana mpaka usiku tulihakikisha kwamba mazingira ya kiusalama yanakuwa yako katika usalama zaidi. Hakuna vitendo au matukio ambayo yanatengenezwa au yanatokea ili kujenga hofu kwa wananchi. Na tangu alfajiri kama umevyoona, watu wengi sana wameamka tangu alfajiri kujitokeza kwenda kupiga kura. Nilikuwa kisiwa cha Bezi kule mapema kabisa watu wameshaenda kwenye mistari wanapiga kura. Kayenze kule mambo yako mazuri, ukienda Buhongwa, kona ya Bwiru, Nyegezi, tangu alfajiri. Na ukiongea na wananchi wanasema wao wanataka kumaliza mchezo mapema. Kusema kweli mazingira ya usalama yameimarishwa sana sana sana, na hatutatoa fursa kwa mtu yeyote au kundi lolote kujaribu au kutishia au kufanya njama ambazo zinaweza zikatengeneza hofu au kutia doa katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2020, uchaguzi ambao ni muhimu sana kwa kuchagua viongozi wa rais, ngazi ya rais, ngazi ya bunge na hata madiwani.
Pengine zoezi hili kwa sababu linaonekana bado lina mhemuko wa kisiasa, ikizingatiwa kwamba ni jana tu kampeni zimefungwa rasmi, na katika baadhi ya maeneo katika mkoa wa Mwanza tunasikia kwamba baadhi ya watu walikuwa wanapanga kukaa katika maeneo ya kupigia kura kwa ajili ya kulinda kura zao. Mnatoa rai gani kwa watu wa namna hiyo ama watu watakaofikiri kuwa na mawazo ya namna hiyo ya kulinda kura zao katika maeneo ya vituo vya kupiga kura?
Nafikiri wananchi wametuelewa na wamejua sheria na wamejua kwamba kufanya hivyo ni kosa. Ukiangalia tangu asubuhi watu wengi wamejitokeza kupiga kura na hakuna anayebaki kwenye sehemu ya kupiga kura. Watu wanapiga kura wanaondoka, na huo ndio mfumo wa kisheria kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2018. Kwa hiyo mazingira yako hivyo, watu wanapiga kura na wanaondoka. Akitokeza mtu aking'ang'ania kwenye eneo la tukio la kupigia kura, ni dhahiri atakuwa anamkaribisha mtu anayeitwa polisi. Na mtu anayeitwa polisi, moja ya majukumu yake ni kuzuia matukio kufanyika. Kuzuia ni pamoja na kumkamata, na kufanya hivyo tutakuwa tunatekeleza majukumu yetu ya kisheria.
Katika maeneo ulikopita, pengine utulivu ama mwitikio wa wananchi kuhakikisha kwamba wanafata utaratibu, hakuna pengine labda watu wanaofika pale wakiwa na nguo za vyama vya siasa ambavyo vinaweza vikashawishi na hatimaye kuleta zogo katika vituo. Hali ikoje, kamanda?
Katika vituo ambavyo nimezungukia, hali hiyo haipo. Hakuna mtu anayekuja na sare ya chama fulani, wala hakuna kampeni zinazofanyika kwenye maeneo ya kupigia kura, wala hakuna vigenge au makundi ambayo yanajitokeza kukaa sehemu na kuanza kujadili jambo fulani. Nafikiri elimu kutoka Tume ya Uchaguzi, lakini wadau mbalimbali wa uchaguzi itakuwa imewafikia. Mpaka sasa hivi mazingira ya watu kupiga kura yako vizuri na usalama umeimarishwa.
Ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro kama alivyozungumza hivi punde na ITV katika eneo hili la kupigia kura la kituo cha uwanja wa Furahisha jimbo la Ilemela mkoani Mwanza. Tunakushukuru sana Kamanda Muliro na tunakutakia majukumu mema.